Naam, moja, mbili. Mwenyekiti wa CCM mkoa yuko wapi? Hapa itakuwa hatari. Amesema wakati utepe bila chama kuona. Naam. Tayari moja.
Hapa wanaweka soli, wanatoa misumari na zile athari zote ndogo ndogo ambazo zinatakiwa kimataifa ambao zinatakiwa. Hii mashine inaitwa tool lasting machine. Hapa anatengeneza shape ya mbele. Kile kiatu inapatikana shape. Kwa hiyo anapoingiza ile shape ya mbele ya kiatu ndo inapatikana hapa. Na hawa vijana walifundishwa kutoka chuoni KIT, na wakati mashine zinafungwa wale wataalamu kutoka Italy walisaidia kuwapa teknolojia hii. Kwa hiyo tumefanya transfer of skills. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu, kila mashine zitakapokuwa zinafungwa na uzalishaji unaendelea, lakini vijana pia wanapata mafunzo, na kila tunapokuwa tunaajiri tunaendelea na zoezi kila wakati. Hizi ndio stage za mwanzo ambazo zilizotoka kule baada na stitching. Kwa hiyo kiatu hapa, hii ndio hapa sehemu ya juu ya kiatu hapa. Ndio sehemu ya kiatu. Baada ya mzunguko huu, sababu itakuwa inatembea, final product zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo hii ni display ya viatu vyetu. Hivi ni viatu ambavyo tulizalisha katika kiwanda cha zamani, kuna buti za kijeshi na viatu vya kiraia, na pia kiwanda chetu kipya viatu vya huku ambavyo vimezalishwa hapa. Na ngozi halisi ya Tanzania na ubora wa kisasa wa kimataifa.
Meja Janet.
Afande mzee,
Wewe kiatu chako hiki umetengeneza kweli?
tumetengeneza hapo mheshimiwa. Hiki hapo.
Ah, ndio hiki hapa.
Hii. Tunatengeneza boots na staff shoes.
Hebu inua niangalie. Inua,
Sorry.
Kweli baba. Hongera sana. Sawa. Baba Askofu.
Cha kwangu mheshimiwa kama cha kwako.
Itabidi Baba Askofu na mimi na bei yake
Lakini sasa tutaanza. Vizuri
Bei ziko affordable kabisa kwa Tanzania.
kama mtu ananunua kwa mfano vya jumla.
Kwa jumla tuna bei za wateja ndogo ndogo kama hiki hapa shilingi 50,000, na hii buti kuna 85,000 mpaka 185,000 kulingana na ubora na mahitaji ya mteja, kwa sababu kila jeshi lina specifications zake.
No?
Hivi ni viatu ambavyo tulikuwa tunatengeneza katika kile kiwanda cha zamani cha ambacho kiliasisiwa na baba wa taifa.
Hiki namba 6.5.
Ndio.
Sita, namba 6 mheshimiwa. Namba 6.
Namba 6.
Shilingi ngapi? Hiki 30,000 mheshimiwa. Sasa sijui namba ya mke wangu Janet. Wewe mke wako Janet anavaa namba ngapi?
Namba 6.
Anavaa namba 6. Kwa kweli mimi namnunulia hiki baba Askofu.
Oh, yaani nakushangilia mno. Asante sana.
Elfu ngapi? 30 mheshimiwa. 30,000. Hiki hapa baba.
Mheshimiwa, nakushukuru mno.
Ngoja nilipe kabisa hapa.
Asante sana. Oh.
Hii hapa 30,000.
Asante, asante mheshimiwa.
Hiki Janet.
Mama Janet, asante.
Mke wako. Sio Janet mke wako.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Safi kabisa.
Asante sana.
Na risiti hii hapa.
Asante mheshimiwa.
Hii hapa. Haya, asante.
Tunashukuru.
Pia kuna viatu vinavyotumika katika mazoezi, viatu vya michezo, safari boots, viatu vya shule vya watoto.
Ah. Hello. Mbona hapa mambo safi? Hiki namba ngapi?
Namba 8.
Mimi navaa namba 6, namba 7. Havipo sasa.
Saba hii hapa mheshimiwa.
Namba ngapi?
Namba 7.
Itanifika hivi. Naruhusiwa kujaribu.
Naruhusiwa mheshimiwa.
Kweli? Na mimi nianze na product ya hapa hapa. Safi baba.
Ngapi? 45. 45. Kibajawahi ninunulie kiatu. Rekebishe. Na mimi nanunua hii kiatu. Ya shilingi 45. Na mkuu wa mkoa mchange na mimi mninunulie. Lipeni hela. Namba yake ni kubwa sana, huwa sijuagi. Ila kama hamna hela mimi nanunua. Wameshalipa eh? Magereza oi! Oi! Kilimanjaro oi! Oi! Moshi oi! Oi! PSS. Leo unavaa namba ngapi baba? Kama ni namba 7 basi mimi nakupa hiyo.
Yako ni viatu ambavyo vimetoka katika kiwanda kipya ambacho vimeanza kuzalishwa mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Kwa hiyo hizi ni product mpya kabisa ambazo zinaingia sokoni, viatu vya kina mama, high heels, middle heels pamoja na hivi viatu vinaitwa flat na ballerina.
Kwa hiyo hizi ni namba
Ziko namba tofauti.
hii kwa mfano namba ngapi?
Hii namba 32.
Na hii
Hii 37.
43.
38.
30,
38.
38, 37, 30. Na kikubwa kabisa kiko wapi?
Namba 42.
Kikubwa kabisa kuliko chote cha wanawake.
42.
Hivi.
45. Ni 135,000. 85,000 kila kitu. 85. Hivi ni 85,000. Kwa ni 255,000.
Kwa hiyo ni ngapi? Moja. No. Laki ngapi?
255,000. 55.
Vya hapa ni vya wanawake. Na wewe unataka cha wanawake. Una mchumba. Anavaa namba ngapi?
5,000 discount.
Kwa hiyo anavaa kuliko wewe namba. Hii namba ngapi?
Hii namba 37.
Namba 7 na namba
5 na nusu.
Anataka namba wa mke wako.
5 na nusu. Hata sita na baba.
Unaona waziri wa mambo alikuwa hajawahi kufika hapa. Hakuna mwandishi hata mmoja naye anataka. Wewe unavaa namba ngapi? Basi hii hapa basi mtaongeza.
7. Asante sana.
Angalau haya mtaongeza hapo mtanunua.
Mheshimiwa Rais, hapo ndo mwisho wa ziara yetu kwa humu ndani, lakini tumekuandalia zawadi ya buti kwa sababu wewe ni kamanda amiri jeshi mkuu, kwa hiyo buti hapa.
Jamani, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Vijana wamepata ajira. Sasa 3,000 vijana wamepata ajira. Ile kitu tunataka kwenda nayo. Sisi tutaondoka
Picha hapo.
Baba Askofu anataka kusema neno.
Nani? Asante sana. Mimi nichukue nafasi kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kupata kiwanda hiki. Kama tulivyojionea wenyewe, kiwanda hiki kitajenga ajira kwa vijana wetu, na hasa sasa hivi ajira kwa vijana ndilo hitaji kubwa la taifa letu. Na Mheshimiwa Rais, kama sikia, umewezesha Nchi hii kuweza kuwa na maono hayo, viwanda hivyo ambavyo vimekwisha kutajwa, viwanda zaidi ya 2000 kama nilivyoelewa, na vingine zaidi vitafunguliwa. Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana sana sana, na maono haya Mungu aendelee kukutia nguvu, tuone mambo makubwa zaidi. Na Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, bado tutahitaji viwanda vingi zaidi. Kwa mfano ile machine tools pale, tukuombe sana kufikirie kukifufua kiwanda kile kwa ajili ya kutoa tunaita spare na vifaa vya mashine. Mheshimiwa Rais, asante sana, sisi tunakupongeza mno. Mungu akubariki sana. Asante.
Labda mzee wetu anataka kusema neno moja.
Awali ya yote nipende kutoa shukurani za dhati kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa tukio hili kubwa ambalo mimi nasema halina mfano, na tulikuwa tumekata tamaa kuona kama kwamba labda sisi watu wa kaskazini tumeachwa achwa kidogo, lakini sasa nina imani matumaini yamerudi upya na nina imani yatafanyika makubwa zaidi. Hata Kibomechi pia tulikuwa tunafikiri kama ingewezekana nayo ikafufuka na viwanda vingine. Watu wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, wana matumaini na wewe, na nafikiri hata jana umejionea wewe mwenyewe. Matumaini tunayo makubwa na tunazidi kukuombea, hususan dua zetu sisi tunataka nchi yetu ijitegemee yenyewe, isitegemee watu wa nje baadaye wakatunyanyasa. Kazi kubwa unaoifanya tunaithamini, tutaendelea kukuombea usiku na mchana, na Mungu atakufanikishia unalolitaka. Asante sana.
Labda mkuu wa mkoa anaweza leo hatufanyi kampeni
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, napenda kukushukuru sana wewe binafsi pamoja na uongozi wako kuridhia matamanio yetu ya kukigeuza kiwanda kile cha zamani kuwa kiwanda kikubwa cha namna hii. Sisi wengi tulioko hapa tuna viatu vya kiwanda kile cha zamani, vinatufaa sana kazini, hasa tunapokuwa maeneo ambayo tunahitaji kutembea haraka. Ni viatu vya ngozi laini, tunavitumia. Mimi mwenyewe nina pea kama tano hivi, na zinafaa sana, zinatusaidia sana. Kama walivyosema viongozi waliotangulia, tunategemea kwamba kiwanda hiki sasa kitatoa ajira nyingi zaidi, na tunaomba pia kwamba tumeshaongea na uongozi wa kiwanda kwamba kati ya ajira hizo zinazofaa kubaki Kilimanjaro zibaki Kilimanjaro. Tunakushukuru sana na karibu sana kwenye mkoa wetu.
Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye! Asante sana.
Afande Amiri Jeshi Mkuu, naomba nikukabidhi zawadi ya viatu. Na hii afande, naomba iwe fimbo ya kuonesha majeshi yote tunao viatu bora. Afande, naomba usikubali spare.
Asante sana.
Ya, Mheshimiwa Rais anaendelea kuagana na viongozi mbalimbali. Sasa anakabidhiwa zawadi ya kiatu buti kabisa, pigeni makofi mengi.
Majeshi oye! Asante sana.
Asante sana Meja Jenerali huyu ameifanya kazi hiyo, na jenerali mzee safi kabisa, ili kuthibitisha kwamba bidhaa hii sasa inaweza ikatumika ipasavyo.